Manyatta Gitonga Mukunji ameondolewa mashtaka yote na mahakama ya Kahawa. Mbunge huyo alikuwa anakabiliwa na mashtaka ya kigaidi yaliyomhusisha na ufadhili wa maandamano ya Sabasaba mwaka huu. Vilevile mahakama imeagiza mali yake iliyotwaliwa iweze kurejeshwa mara moja, huku Mukunji akishutumu serikali. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed, Faith Wangare, mbunge huyo pia amedai kulikuwa na njama ya kumuua.
Baada ya miezi ya kesi yenye utata, mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji ameondolewa mashtaka yote na mahakama ya Kahawa ikiagiza mali yake yote iliyokuwa imetawaliwa irejeshwe mara moja. Akihutubia wanahabari, Mukunji alishtumu serikali kwa ukandamizaji, matumizi ya wahuni na kulenga raia wasio na hatia.
Mr. President and your government, stop making this country insecure for Kenyans. And with immediate effect, ODPP, you have been unable to even charge me. It tells you that even the ones that have been charged, there is no case.
Mbunge huyo ambaye ni mkosoaji wa serikali ya Rais William Ruto sasa anadai kulikuwepo njama ya kumuua, akisema gari lake lilipangwa kupandikizwa vilipuzi ili kumdhuru. Pia amelaani ukatili kwa waandamanaji na madai ya utekaji nyara wanaopinga serikali.
I'm told I was not even supposed to be brought to Kahawa Law Courts. I was supposed to be killed. Governor, you are pushing for this case. You are pushing for me to even be bad things to happen for me. I want to tell you clearly that you have not achieved what you wanted.
We are telling CS Murkomen, your priorities are not right. We have real security concerns in this country. Deal with those real security concerns. And if you are going to give a presser to lie to Kenyans, give that presser at Northeastern, in Mandera, so that we can see you are at the ground and that you are understanding what is going on in that part of the country.
And us as members of this court and the users of this court and as advocate, we shall defend the court, we shall defend its use and ensure that justice prevail. Kwa hivyo maneno ya kumisuse mahakama ya Kahawa Law Court ama Shanzu Law Court, whereby they are supposed to work under the Prevention of Terrorism Act, the POTA Act. Hiyo sio sheria ya kutumia kuintimidate people or leaders.
Kauli zake baada ya kuondolewa mashtaka zinaashiria mvutano unaoongezeka kati ya serikali na viongozi wa upinzani nchini Kenya. Katika eneo bunge la Manyatta, wakazi walisherekea uamuzi huo kwa shangwe wakisifia mahakama huku wakishutumu matumizi ya DCI kama chombo cha kisiasa.
Tunashukuru Mungu, sasa tunafurahia sana sababu Mukunji sasa si mfungwa, ako huru na tunaambia Mungu ni asanti.
Mheshimiwa wetu, tunakutaka ukuje tufanye kazi na tunataka ukuje tupatie kiti kubwa, sababu tumeona unaweza kufanya vile umetufanyia Manyatta, ukuje tuendelee kufanya pamoja na wewe.
Mheshimiwa wetu Mukunji, mahali popote ulipo, tunakungojea hapa Embu, ukuje uendelee na kazi yako, watoto wetu waendelee kusoma, waendelee kupata madarasa, basari tuendelee kuzipata, stima tujaze kila mahali, ndio mambo yote yawe sawa.
Faith Wangare, TV47, Kiambu County.
Naam.